Tuko maeneo ya Buguruni, tunaelekea Tanga. Tukifika, hopefully everything will be okay. Alright. Kwa tukifika hapa ni maeneo ya Buguruni, tukifika hopefully nitacheki ni kitu gani ambacho tunaenda kukifanya na nini ambacho tunaenda kukiona. For that time, acha tutafute gari ya hapa mpaka Mbezi, then Mbezi tutapata gari ya kwenda Tanga. Yes, guys. Bana, hapa tuko Saadani Park, tunakaribia kwenda Tanga. Kwa nikifika Tanga almost nitajaribu kukuelekeza ni nini ambacho kinaendelea, ila kwa sasa hivi tuko hapa na hapa ni Saadani Park. Hapa sasa hivi tunajaza mafuta, upepo, alafu tunasonga mbele. Ndo nimefika Tanga mjini. Hapa ni maeneo ya tawi la Kodomi, Wagosi, stendi ya Ngamiani. Sasa inabidi niulize, nimekutana na ndugu zangu hapa, inabidi niwaulize mpaka hii baskeli si inaenda hii? Baskeli inaenda? Eh bana, sasa inabidi nipande baskeli nitoke nje ya mji. Baskeli sijui ni shilingi ngapi? Ni shilingi ngapi baskeli?
500.
Baskeli ni 500 kutokea hapa nilipo mpaka pembezoni mwa mji. Oya!
Zipo pale.
Jamaa kapita.
Zipo pale.
Wapi? Mbele pale. Kwa hiyo tunaweza tukaenda mbele? Poa. Bana, hii ndio Tanga, hapa ndo maeneo ya stendi nimefika. Nimekutana na ndugu zangu hawa. Kidogo lugha tunaendana.
Halo.
Na wao nahisi ni Arusha.
Eh, vitu huko.
Arusha?
Eh.
Arusha sehemu gani?
Pale tu ni chini ya Moromo pale.
Chini ya Ah, hamnaga chini ya Morombo.
Moromo.
Wewe mwanangu, yeye nipande baskeli hapo.
Ah, mimi Moita Arusha.
Eh?
Monduli Arusha.
Monduli sehemu gani?
Moita.
Moita?
Eh.
Ah, toka hapa. Mimi unajua nimesoma Moita bwana.
Ah, mimi ni wa Moita kabisa.
Ah, toka hapa.
Moita.
Moita?
Eh.
Na wewe Moita?
Eh.
Unapafahamu Nanja?
Nanja eh?
Nanja kuna mdogo wangu hata anasema
Sasa Nanja mimi nimesoma form 1 na form 2.
Asio.
Nikahamia Moita.
Ah.
Eh bana, jamani nimekutana nao hawa. Wote tunatoka Monduli. Sasa hapa inabidi wanielekeze wapi ambapo naweza nikapata kidogo bei cheap ya sehemu ya kulala ili niweze kupumzika. Unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Yohana.
Ah, wewe unanidanganya.
Eh?
Unanidanganya.
Ah, sema
Mwanangu unaitwa nani?
Baraka.
Baraka, sawa. Baraka nakubali.
Sawa.
Wewe unanidanganya.
Jina maarufu Bakhresa Masai.
Wewe
Ile hapo ndo.
Hapa eh? Kwa hapa jamaa mimi atanielekeza. Eh bana, hapa sasa inabidi nisu. Kwa hiyo nyie mnaendelea hivi mbele.
Ah, kijiweni yetu ni hapa barabara 14 pale.
Sasa barabara 14 mimi napajua.
Ah, ni pale.
Ah, pale mbele.
Ah, ni hapo. Unaona Wamasai pale?
Ah, pale mbele. Kwa kesho nikija nawakuta pale.
Eh, hapo hapo. Masai mbele ya Maarusha.
Hamna wezi hapa.
Na wezi, hauwezi kupata wezi hapa.
Eh?
Wezi hamna hapa.
Hamna mtu ambaye anaweza kunikaba?
Baba, ana anakukaba. Hamna.
Basi haina noma mwanangu. Oya, hamna noma basi. Poa basi.
Poa.
Kwa mimi hapa hapa au hata huyu hapa anaenda. Niongee naye.
Mtu akija ambaye anayo
Hapo. Vipi mzee? Bana, sasa hapa inabidi nisubirie baskeli. Nipande baskeli zeni nikifika nitawatonya. Nitawaambia. I have zero clue Nimepanda baskeli, hii ni baskeli ndio maeneo ya Gesti Rama kanielekeza, jamaa ndo ananipeleka. Kwa hiyo sijajua kama ni salama au vipi. I have zero clue. Yes, okay guys, sasa hapa nipo hotelini, nimeagiza ugali, hii samaki, hapa kuna mboga za majani, huu ni mchuzi wa samaki.
Kutokana na utengano wa kimadhehebu baina ya Wabyzanti uliitwa Magharibi Constantinople,
Hapa imenikosti kitu kama 1500 kwa hichi chakula chote ni shilingi 1500.
magharibi ni kanisa la Mashariki ni Patriarki Constantinople.
Kwa hiyo ngoja nikionje,
Jumuiya hizi mbili zimetengana mara kwa mara mpaka kuiasi imani yao.
alafu tuone kwamba inakuwaje.
Baadhi ya magavana wa Roma walichagua imani ya Kikatoliki na hawakumjali Kaisari wao. Pande hizi mbili zikasababisha kutokea kwa vita vikali kati yao.
Great. Kitamu kwa shilingi 1500, perfect fine.
Kisha madhehebu haya mawili huko Anatolia.
Kwa hiyo hapa
Uko sahihi Sultan. Chuki ambayo Waorthodox na Warumi wanawekeana baina yao wenyewe imezidi hata hasira walionayo dhidi yetu.
safi, kitamu. Ugali destroyed, mboga destroyed.
Natumaini bado utakuwa unapumua kama Vumilia kidogo.
I'm destroyed. Ugali, samaki, mboga za majani.
Jikaze.
What more can I say? Thanks. Kwa 1500 chakula kimeshiba.
Good morning guys, mambo vipi? Ebana, bado nipo Tanga na leo nataka nikuonyeshe chumba ambacho nimefikia. Hiki hapa ndo kitanda, saizi ndo nimeamka hapa. Nothing to complain. Dustbin. And then huko ndo toilet. Toilet, sink liko safi, maji hapo, see, toilet pasafi, everything is good. So for today I think it is enough. Kwa hiyo hapa namsubiria jamaa ambaye natakiwa nikutane naye, then tukutane naye alafu kila kitu kiwe safi. Kwa hiyo mambo mazuri. Kwa hiyo leo inabidi nikutane naye, so stay tuned tujue nini ambacho kinachofuata.
Yes. Bwana, mambo vipi? Hapa tuko Mombasa kwa sasa. Nikaa ukicheki barabara hii imejaa almost kama lisali moja hivi tunakuwa tushafika. Mombasa and now somewhere near hotel, so I came to a hotel, room, guest house I think, for tomorrow because now it's late. Now I'm in Mombasa. Yes, so I'm eating vintage flavor grill. I order rice, yeah, beans. It cost me like 1.8. It is not big, but let me try it and then I will tell you. Yeah, it's great. So I will eat here today and tomorrow I'll be somewhere else. Okay guys, I'm in the car now, going to the ferry. My foot is too hard, so I can't put it here. So I have to say either this way. So guys, so that Where I am, but I have to follow these mamas so I can be in ferry, so I can get a car back to Tanzania. And this is Mombasa. Okay guys, we are in ferry here in Mombasa. We are waiting to go on the other side. When you reach the other side, so we can get a car back to Tanga and then back to Dar es Salaam. But for now, we are at ferry here in Mombasa. Although it is free to enter, but last night was not good at all because I took public transport and I gave him 500, and the transport was 800, no, 8, yeah, 8 cents, but give me 20 cents, means he took out like 4 and 8 cents. It is a scam. So if you are in Mombasa, be careful here in ferry. Okay guys, already get a car, border, Tanga, then Dar es Salaam. Already get a car, it is still see, I have to sit somewhere,
Kalau
fit to fit almost 4 hours, maybe 5, we'll be there. Thank you for Mombasa. Thank you for everyone. And don't forget to subscribe and watch. Yeah. Yes guys, I already meet Lunga Lunga one stop border, and here is Tanzania. So I came here in order to pass it so I can go back to Tanzania. You see, it is to Horohoro Tanzania, to Lunga Lunga Kenya. So it is Horohoro Tanzania and it is Lunga Lunga in Kenya. Now I'm going back to Tanzania, even though I dropped there and they did not conductor alichokifanya yeye alinichanganyia habari baina ya gari ya kutoka kule mpaka pale Lunga Lunga, ambao mimi sasa niingie Horohoro. See, but good enough is I'm in border. So by that time when I meet, I can tell you, you see, this is Kenya, you enter in Kenya. But for now I'm here in Tanzania, Lunga Lunga. Later guys, I'll tell you what's going on.